Niseme kwamba nyie ni wawakilishi kama sisi, mnawakilisha Tanzania mkiwa nje ya nchi hapa.
So all of you are ambassadors, not just like the embassy, but you're ambassadors for the entire country while you're here in Cairo and while you're in this competition.
Kwa hiyo pia niwatakie kwamba mchezo unaokuja muuchukulie kama kigezo ambacho kitawapa mwanga katika hatua ambao mnakwenda kuifuata sasa hivi. Pia niwapongeze sana kwa hatua ambao mmefikia na kwamba mechi yenu mnaokuja ni ya heshima kwa sababu tayari mmeshafuzu kwenda robo finali. Na hapa sasa hivi Cairo nzima na Misri wanajua mko hapa.
He says the whole of Cairo and the whole of Egypt knows that Simba is here in Tanzania. Here in Egypt, sorry.
Ya, Simba sasa hivi ni timu kubwa na sasa hivi hata kwenye mataifa mengine ya Kiarabu wana hofu na nyie.
Simba is now a very, very big brand. Not only does everyone know of Simba in Egypt, but also in the region. A lot of the Arab-speaking countries now know of Simba.
Lakini kwa kumalizia, niwakaribishe sana tena hapa Misri na niwatakie wote maandalizi mema kwa mchezo ambao unakuja siku ya Ijumaa. Na mwisho niwapongeze viongozi wote wa timu, ikiwa ni wa makocha na wote na Madam CEO kwa kusimamia vizuri maandalizi ya timu hii ambao sasa hivi ni icon katika Afrika sasa hivi. Na kwa ubalozi tunaahidi kutoa msaada wowote ambao mtahitaji kuweza kufanikisha mchezo wa Ijumaa.
Tuko nyumbani, kwa hiyo tunashukuru sana kwa ukarimu wenu. Asante sana.